Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya St. Monicah Chakol na ile ya upili ya wavulana ya Kolonya wamesema kusikiliza kipindi cha Books Café kwenye redio ya KBC English Service kumewapa motisha ya kujihusisha katika shughuli za uandishi kuhusu masuala mbalimbali. Wakiongea wakati wa upeperushaji wa moja kwa moja wa kipindi cha Books Café katika shule ya upili ya wasichana ya St. Monicah Chakol, kaunti ya Busia, wanafunzi na wasimamizi wa shule hiyo walisema kipindi hicho ambacho hupeperushwa na Khainga Okwemba saa 7 alasiri kinakuza sana talanta miongoni mwa wanafunzi.
Kuwa kutabasamu ni ugonjwa wa kuambukizwa, kwani nikitabasamu aliye nami atatabasamu.
Hali katika shule ya upili ya wasichana ya Mtakatifu Monica Chakol,
Piga mpira jamani, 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 ndio inaenda kwenye goli, inaenda kwenye goli, turudishe, turudishe nyuma jamani, ndio hiyo.
huku wanafunzi wakiwa na faraja tele, faraja ya kuletwa kwa kipindi fasihi wanachokienzi cha Books Café hadi shuleni mwao.
Principle of negritude, one of the fathers of negritude, awaiting the next champion.
Habari kwa kipindi cha Books Café kitapeperushwa moja kwa moja kutoka shule ya Mtakatifu Monica Chakol, zikiwavutia wanafunzi wa shule jirani ya wavulana ya Kolonya ambao pia walifika kujipatia busara.
Thank you for leaving your abodes and creating time to come and impact us with knowledge. Your contribution to our lives and educative system is a big significance. And we are aiming to achieve what we have because of our immeasurable inputs.
Kulingana na walimu na wanafunzi, kipindi hicho ni muhimu sio tu kwa masomo bali pia katika kuwasaidia kupanua ujuzi katika masuala mbalimbali, ambapo wanafunzi wamenufaika kutokana na talanta za aina mbalimbali.
Thank you for organizing a mentorship program for our students. I want to say that this will go a long way in motivating them, making them to work extra so that they get high grades that will make them to get into the universities to study journalism and other careers that are important for them.
Kipindi hicho maarufu cha redio ambacho kinapeperushwa na Khainga Okwemba kilikuwa katika kaunti ya Busia baada ya awali kupelekwa katika shule ya upili ya wasichana ya Machakos.
Before you get to where you want to go, you must dream. And there's no better opportunity to start dreaming of what you want to be, whether you want to be a teacher, you want to be a medical doctor, this is the time. Because when you become like Muthoni Likimani at 96, you cannot think about the future, isn't it? You start thinking about what happened, the past, isn't it? Okay? You start thinking about things and you start writing about your memories of things that happened, okay? But when you are young, like you're in school, you can invest in your future. So read, read, and read.
Wakati wa kipindi hicho cha moja kwa moja ambacho kinapeperushwa kila siku ya Jumamosi kwenye redio ya KBC English Service, wanafunzi hufunzwa na kupewa motisha ya kuboresha ujuzi wao kama waandishi na wapeperushaji wa matangazo, na hupata fursa ya kuonyesha talanta zao mbalimbali kwa njia ya moja kwa moja mbele ya wasikilizaji.
Anaanza dege ya mpira kwake Maguire, Maguire kwake Lindelof, Lindelof kwake Bruno Fernandes.
Wa katikati ya uwanja anapuliza. Ni mechi, mpenzi msikilizaji, ni mechi kali, ikiwa ni timu ya Harambee Stars inamenyana na timu ya Ugandan Cranes.
Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mongai.
Kila laheri kwa wanafunzi hao na vilevile Okwemba kwa kazi nzuri.